Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Sawa, ni miendelezo ya taarifa zinazomhusu Wizzy, na kama unavyojua Wizzy yuko ndani na kitu kinachofanyika sasa hivi ni kumchangia. Leo ndo ilikuwa ni siku ya mwisho na ndo siku ya mwisho ambayo imepangwa ili kuweza kukamilisha ile michango ambayo tulisema kwamba tunamchangia ndugu yetu ili aweze kuwa free. Vipi mzee?
Poa ndugu yangu.
Kwema?
Yeah.
Sijui niseme shikamoo, sijui niseme jambo.
Jambo, habari.
Fresh, nataka nianze na wewe. Ili swala limekupeni vipi? Swala la Wizzy Gang kukaa ndani limekugusa vipi wewe?
Oya, Donat amefika. Tungeenda location sasa.
Yeah, mimi swala hilo limeniumiza sana, na lazima kwa kila mwanadamu ambaye ana akili zake timamu, lazima hilo swala limguse na limuumize.
Ndio. Okay.
Kwa yule ambaye labda akili zake hazipo timamu ndo anaweza akafurahia mwenzake kuwa kwenye matatizo kama hayo. Ya japokuwa watu wanasema wao walijitakia nini na nini, sijui swala la ubakaji sijui nini, lakini watu wajue kwamba na shetani huwa yupo, ya Mungu hapa na shetani yuko hapa. Kwa hiyo wote tunacheza nao.
Kweli.
Kwa hiyo yule ambaye atazidi nguvu kwa muda fulani basi anakukumba kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa upande wangu hilo swala nasikia yani linanisikitisha sana.
Kweli.
Yeah.
Sawa, wewe ni mama ambaye pia watu wanakutazama kwenye movie nyingi. Kuna movie unakuwa unawashauri, kuna movie nyingine unaelimisha. Nini ambacho unawaambia vijana hasa kutokana na hili swala ambalo limetokea?
Yeah, nafikiri hili swala ni gumzo kwa vijana wengi na ni funzo pia.
Ndio.
Lakini pia nataka tu kuambia vijana kwamba yani wajitahadhari na kujiepusha na masuala kama hayo.
Okay.
Japokuwa shetani yupo, lakini shetani na yeye akikusogelea, ukitaka ukaa mbali na shetani unaweza ukakaa naye mbali, na ukitaka kumfukuza unamfukuza kabisa ili asikufikie kwenye hatua zako.
Okay.
Kwa hiyo mimi nataka tu kuambia vijana wa yani tuseme waachane na hayo mambo ambayo wanataka kuingia hemo, maana sasa hivi vijana wengi wanaamini kwamba hakuna mtu anaweza kuitwa msanii na akawa msanii bila kilevi chochote kile.
Okay.
Lakini mimi kama upande wangu naweza nikasema sanaa au usanii sio bangi, sio sigara ya aina yoyote, sio pombe, sio kilevi cha aina yoyote.
Okay. Naam.
Ya, kwa hiyo mambo mengi sana huwa yanamkuta mtu hivyo kwa kulingana ya akiwa ametumia vilevi nini, maana ukiwa umetumia vilevi tusidanganyane kwamba mimi siwezi nikafanya chochote.
Ikiwa amelewa.
Unaweza tu, maana anaweza akakufikia. Ya, anaweza akakufikia, akili waga zinachanganyikiwa, akili zinaingia, zinatoka hapa zinaingia sehemu nyingine, unafanya kitu ambacho haukutegemea.
Ndio.
Baada ya sijui ilikuwa kivilevi gani, sijui pombe, sijui nini, ikiwa imetoka ndo unaanza kuwa kwenye akili zako kusema kumbe nimefanya hivi. Sometimes muda mwingine utakuwa haujui kama ulifanya kitu kama hicho.
Okay.
Lakini baada tu ya ule mgeni uliyekuwa naye akiondoka tu, unajua kwamba oh, kumbe nimefanya hivi. Unaanza kusema kwa watu sijui Mungu nisamee, sijui nini, lakini tayari mgeni alikuwepo na ameshaondoka zake.
Sawa, watu wapo location hapa tunamalizia malizia. Vipi mzee?
Poa.
Hili swala limekugusa vipi?
Limenigusa vibaya.
Okay.
Limenigusa kwa mkono kushoto.
Kuna kushoto.
Yeah.
Sawa, labda wewe una nini cha kuongea hasa kuhusiana na hili swala ambalo limetokea na limemkuta ndugu yetu?
Kitu cha kwanza, yani maji yakisha anguka hayawezi akaokoteka kwanza. Na kitu cha kufanya, yule ni mtoto wetu, na changamoto ambazo zinazotokea mwanadamu zinaweza zikawa kwangu na zikatokea pia kwako, na mtoto akisha unyea mkono huwezi ukaukata. Kwa tusaidiane ili tuweze kumsamea ndugu yetu. Ameshaanguka pia na dunia pia imeshamfunza.
Okay.
Na imani akiweza kufunguliwa atakuwa tofauti na vile ambavyo alivyokuwa zaidi sana hapo awali. Na hisi mambo mengine mama ameshamaliza, ameongea. Yes. Maana nakuja
No. Anyway, nenda tuachie hela mchango hapa.
hela
Tuachie mchango bwana.
shilingi ngapi?
Wote tu kuanzia 5,000, 10,000, 15,000, kile ambacho Mungu atakubless lakini.
Haya, mimi namwekea mama 5,000 hapo.
Okay. Mtazamaji 10,000 hapa wametoa kwa sababu ya kumsaidia Wizzy Gang na mama akiwemo. Sawa, Tunaendelea. Sasa hivi kuna hawa vijana ambao sasa hivi wamekuwa na hiyo akili ya kunywa, wanaenda kufanya vurugu, kunywa. Nini ambacho unawashauri pia?
Mimi ambacho naweza nikawashauri ni kwamba kwanza wajihadhari kuachana na vilevi. Nafikiri nilikuwa nimeshaliongelea, sababu kilevi hakiwezi kikakutoa kwako au hakiwezi kikajileta chenyewe kwako mpaka wewe mwenyewe ukifate, ukitafute ndio utumie.
Ndio. Yes.
Lakini mimi kama mimi ningeomba tu vijana waachane na mambo ya kulewa, kilevi cha aina yoyote, maana anaweza akafanya kitu chochote kile cha uzalili akiwa amelewa.
Yes.
Na sisi wasanii tunaitwa kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kila mtu anataka ajifunze kutoka kwangu.
Ndio.
So mimi nikiingia kwenye hali hiyo, je, yule ambaye yuko pembeni yangu ambaye anajifunza kutoka kwangu, mimi namfunza kitu gani au namwambia kitu gani? Ambacho tu ningeomba, msanii ni kioo cha jamii. Tujifunze, watu wajifunze, wahige kutokana na sisi. Na hawezi ukajifunza tabia mbaya kwa mtu ukasema eti nilimfunza huyu mtu pombe, mimi ni star nilimfunza fulani pombe. Hapana. Labda yule mtu alikuwa kwenye tabia za vilevi, kunywa pombe, bangi, nini, ukakaa naye chini we kama kioo, ukamshauri, akakuelewa, akaachana na ile tabia. Una uwezo wa kujisifu kwamba fulani mpaka awe vile, sasa hivi anaoga, sasa hivi anafua nguo. Lakini kipindi cha nyuma alikuwa hogi, alikuwa afui, yani mlimuona tu kwa hali aliyokuwa, yani watu wengine mpaka watoto walikuwa wanaanza kumuita mweu fulani hivi.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kama yuko vile ni sababu yangu, ushauri wangu. So kila mtu atajifunza kutokea kwako.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi tu ningewashauri vijana wetu, sisi watu wazima, maana sanaa inafanya watu wote, sio watoto tu, sio vijana, mabinti nini, sisi wote tujifunze jinsi gani tutaishi kwenye sanaa yetu ya hapa kwetu, ili watu ambao hawafanyi sanaa wajifunze kutoka kwetu sisi.
Yes. Sawa, wewe ni mama, tunamalizia malizia na wanakusumbua kule ukafanya sini. Wewe ni mama na una watoto wa kike tayari ambao ni wakubwa. Hili ambalo limetokea kwa huyu mama, je, inaweza ikaja kutokea na kwako pia? Au hali kama ile iliyotokea kwa mama itakapojitokeza kwako unachukua hatua gani?
Hali gani kwa maana gani?
Hali hii ambayo imejitokeza kwa mama, kumweka mwenzake ndani, kumfungisha, yani mtu ambaye alikuwa amejaribu kumuoa msichana wake.
Ya, mimi hilo siwezi nikalihukumu sana kwa sababu ile ni familia tofauti na ya kwangu.
Ndio. Ndio.
Na ile kama ni familia tofauti na ya kwangu, sijui ile familia inaishije. Ya, kwa upande wangu hilo ndio naweza nikasema, kwa sababu mimi yule mama siwezi nikamwambia bwana ulikosea au ulipatia.
Yes sir.
Hapana. Ila tu labda nikikutana naye mimi ana kwa ana huyo mama nimsikilize, hatujui sababu ya yeye kufanya hivyo, ilitokea nini mpaka afanye hivyo.
Yes.
Kwa hiyo sababu zilizosababisha afanye hivyo anazijua mwenyewe.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi siwezi nikamshutumu sana kwa sababu mimi sijui yalianzia wapi na mpaka leo yamefika wapi.
Okay.
Ya, hilo ndio naweza nikasema mimi.
Okay, sawa mtazamaji wa Moz Public TV, hayo machache kutoka kwa mama yetu Mama Elocho. Nadhani umeweza kusikia na umejifunza vitu vingi. Ameongea maneno madogo lakini ni maneno ambayo ni ya msingi sana. Ameshatoa mchango wake, na sisi kitu ambacho kikubwa kimetuleta huku ni kwa sababu ya kuchukua mchango ili tukawakilishe kesho. Ndo watu tutaenda kufanya utaratibu, tutafanya utaratibu wa kwenda kumombea uzamana ndugu yetu. Hii hapa ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi ili usipitwe na taarifa zetu. Nyuma ya kamera ni Adani. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.